Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wewe unaenda kufuatilia maombi haya na mwendelezo wa maombi haya na vipindi hivi ambavyo nakuletea. Wale ambao mnafuatilia mnajua kabisa leo ni siku ya 24 ya maombi mfululizo kabisa ya kufunga kufungua mwaka 2026, na nimekuwa nikuletea maombi tofauti tofauti. Wale ambao mnanifuatilia mnajua kabisa tumekuwa na siku tatu mpaka sasa tukishughulikia laana za miungu kwenye familia, laana ambazo zinatembea kwenye ukoo, kwenye familia na zinakufuatilia kutokana na mizimu na kujitenganisha na madhabahu za miungu. Kwa hiyo tumekuwa na maombi hayo mfululizo na yamekuwa na shuhuda nyingi na za ajabu kabisa, na bado tunaendelea na maombi hayo. Lakini katika namna hiyo, nataka nikuletee ujumbe huu muhimu ambao nataka ukusaidie, kwa sababu wakati unaomba kujitenganisha na laana ambazo ziko kwenye familia ambazo zimesababishwa na ibada za miungu, kama hujafuatilia jumbe hizi za kufafanua ya mambo, basi unaweza kufuatilia hapo, utaona jumbe zangu ziko hapo, unaweza kufuatilia. Sasa nisikilizeni, nataka leo niongee na wewe kitu kidogo lakini kizito sana cha jinsi ya kuomba kujiunganisha na baraka za uzao wa Ibrahim. Jinsi ya kuomba kujiunganisha na baraka za uzao wa Ibrahim. Jinsi ya kuomba kujiunganisha na baraka za uzao wa Ibrahim. Haleluya. Sasa wote tunajua ya kwamba Mungu alimbariki Ibrahim. Mungu alimtafuta Ibrahim. Mwanzo sura 12 soma, Mwanzo sura 13 soma, Mwanzo sura ya 14, Mwanzo sura ya 15 soma hiyo Mwanzo yote hizo kuanzia sura 12 mpaka sura 15 utaona ahadi za baraka kubwa ambazo Mungu alimbariki Ibrahim. Haleluya, haleluya. Kuanzia na baraka za uchumi, baraka za ukuu, atamfanya kuwa taifa kubwa, na kaweka ahadi pale ya kwamba na uzao wake pia unaingia kwenye agano la baraka za aina hii. Sasa hizi baraka hazikuwa baraka za kawaida, zilikuwa ni baraka za kiagano. Narudia tena, hizi hazikuwa baraka za kawaida, zilikuwa ni baraka za kiagano. Na ni kama vile ambavyo tunashughulikia laana sasa hivi za miungu na mizimu ambazo kwa kweli babu zetu waliingia, iwe walijua au hawakujua, lakini ni laana za kimaagano, kwa sababu waliingia maagano ya kuabudu miungu. Kwa hiyo laana zikaanza kutembea. Ni za kimaagano kwa sababu zinapata nguvu pia ya kufuatilia vizazi na vizazi. Sasa baraka ikiwa baraka ya kiagano, maana yake inaweza kufuatilia vizazi na vizazi na vizazi. Na ndio maana katika baraka hizi Mungu alimwambia Ibrahim wazi wazi ya kwamba anambariki yeye na uzao wake pia utarithi the same blessings, baraka zile zile. Amen. Sasa kuna baraka nyingi ambazo kusoma sura hizo za Mwanzo utaziona ambazo Mungu aliachilia kwa Ibrahim na akasema na wazao wake pia watakuwa wamebarikiwa kwa baraka hizo hizo, au watatembea katika baraka hizo hizo. Amen. Sasa kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 3, Wagalatia sura ya 3, Wagalatia sura ya 3, nitachambua mistari kadhaa. Nitaanza mstari wa 7. Mfuatilia, nitasoma mistari kadhaa. Mstari wa 7 nasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Sasa wana wa Ibrahim wakati wa Agano la Kale, wana wa Ibrahim walijulikana ni wale wa uzao wa Ibrahim kwa njia ya mwili. Kwa njia ya mwili, yani wale watoto wa Ibrahim, wajukuu, vitukuu, ile lineage ya Ibrahim. Lakini Yesu alipokuja akaintroduce kitu kipya kabisa. Kwa sababu aliintroduce kitu kipya kabisa, sina muda kuongea kila kitu. Akaintroduce uzao wa Ibrahim kwa njia ya imani, akaleta kanuni ambayo hata watu wa mataifa ambao kwa kweli kiasili hawakutoka kwenye viuno vya Ibrahim wanaweza kuwa pia wana wa Ibrahim kwa njia ya imani. Ndio maana anasema hapa, kufahamuni ya basi ya kuwa wale walio wa imani ndio wana wa Ibrahim. Sasa wana wa Ibrahim tena hawapimwi kwa kuzaliwa, wanapimwa kwa imani. Umenifuata vizuri hapo?
Hawapimi kwa kuzaliwa, wanapimwa kwa imani. Imani na gani? Yaani wale watakaoamini imani kama alionayo Ibrahim, watakaoingia kwenye imani kama aliyo Ibrahim, nao watakuwa watoto wa Ibrahim kwa njia ya imani. Sasa sio kwa njia ya kuzaliwa. Kwa hiyo kuna wana wa Ibrahim kwa njia mbili. Namba moja, kuna uzao wa Ibrahim kwa njia ya kuzaliwa, ile lineage ya Ibrahim, lakini kuna uzao wa Ibrahim kwa njia ya imani. Na Bible nasema wote hao wawili waliopatikana kwa njia ya imani, kama sisi watu wa mataifa ambao tumeamini imani aliyokuwa nayo Ibrahim, kwa tumefanyika uzao wa Ibrahim, na wale ambao ni wa asili ya kuzaliwa, Bible nasema wote tunarithi baraka moja, tuko sawasawa mbele ya macho ya Mungu. Natamani unielewe ninachokisema sasa. Haya, wacha niende kusoma mstari. Anasema mstari wa 8, na andiko kwa vile alilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahim habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Mstari wa 9, basi hao walio wa imani hubarikiwa, haleluya, pamoja na Ibrahim aliye mwenye imani. Haleluya. Anasema wale wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliye wa imani. Yaani ukianza kumwamini Yesu unaingia kwenye uzao wa Yesu. Ndio maana kwenye Agano Jipya Yesu amefanyika kuwa mzaliwa wa kwanza, alafu sisi ni wazaliwa wanaofuata. Kwa hiyo ukiangalia Yesu ni mzaliwa wa ukoo wa Ibrahimu, ametoka kwenye lineage ya Ibrahim, kwenye ukoo wa Daudi mwana wa Yese, mwana wa Ibrahim. Nisikilize kwa makini sana. Sisi tulipozaliwa kwa njia ya imani, tunapozaliwa mara ya pili kwa njia ya imani, tunaingia direct kwenye ukoo wa Ibrahim kwa njia ya imani. Maana Bible inasema sasa baraka zote ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim ya katika agano ambalo Mungu aliingia naye Ibrahim, ya kwamba atamfanikisha, atamfanya kuwa tajiri, mtu mkuu, atamfanya kuwa taifa kubwa, watoto wake watamiliki malango ya adui zao, baraka tele za mafanikio, za ukuu, za utajiri, za heshima ambazo Mungu alimpa Ibrahim, baraka za kumiliki na kutawala ulimwengu na kutiisha mataifa. Oh my God. Hizo ndo baraka ambazo yeyote anayezaliwa mara ya pili na akaamini anaingia kwenye ukoo wa Ibrahim kwa njia ya imani na anarithi baraka hizi. Tuko sawa? Kwa maana amesema mstari wa 9, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa wa imani. Tuko sawa? Hebu nikimbie nene mstari wa 13. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa, yani mimi na wewe, iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Haleluya. Kwa Bible inasema Yesu Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Alienda msalabani akachukua laana yote akaiweka juu yake, akatuacha sisi huru. Na Bible inasema lengo la Yesu kufa ni ili sisi watu wa mataifa ambao hatukupata nafasi ya kuzaliwa kwenye ukoo wa Ibrahimu, ili kurithi baraka ambazo Mungu alitamkia Ibrahimu, aweze kutuleta kwenye ukoo wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Kwa hiyo Yesu alichukua laana ili tupate baraka. Narudia tena, Yesu alichukua laana ili sisi tubarikiwe. Narudia tena, Yesu alichukua laana zetu ili tupokee baraka zetu. Yaani Yesu ndo alikuwa connector. Yesu Kristo ndiye alikuwa kiunganishi cha kutuleta sisi katika ukoo wa Ibrahim kwa njia ya imani. Ndio maana yeye alijitoa kafara. Alijitoa kafara, akafa msalabani kwa laana zetu zote zikatundikwa juu yake, ili ajitoe kafara sisi, atulete, atuunganishe kwenye ukoo wa Ibrahim, tuanze ku experience the same blessings ambazo Mungu aliahidi Ibrahim, tuanze kushiriki agano la imani la baraka za utajiri na mafanikio ambazo Mungu aliweka juu ya Ibrahim.
Kama unanisikia sema mimi ni mwana wa uzao wa Ibrahim kwa njia ya imani. Andika tena hapo chini, ninarithi baraka zote za Ibrahim kwa njia ya imani. Haleluya. Lekapaladabo salata. Narudia tena, kama unaamini anasema, andika hapo, mimi ni mwana wa Ibrahim kwa njia ya imani, na kwa sababu hiyo ninarithi baraka zote za Ibrahimu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Kwa Biblia inasema sasa ya kwamba Bwana Yesu alifanya hivi ili atulete mataifa sisi ambao hatupata nafasi ya kuzaliwa ndani ya familia ya Ibrahim, hatufanye kuzaliwa mle kwa njia ya imani sasa kupitia mauti yake. Kwa hiyo mimi na wewe tunaoamini tumeokoka, tumezaliwa mara ya pili, mimi na wewe ni watoto wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kwenye mstari, twende moja kwa moja mstari wa 29. Twende mstari wa 29. Oh my God, rashifra dabahadhashkete. Tuanzie mstari wa 28, anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Yaani Yesu ameondoa boundaries, ameondoa mipaka kati ya wana wa Ibrahimu waliozaliwa na watu wa mataifa ambao walionekana watu wenye dhambi. Yesu ameondoa boundaries. Haleluya, watu wa Mungu. Wacha nirudie kusoma hapo. Nirudie kusoma hapo Galatia sura ya 3 mstari wa 29. Na mstari wa 28 anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Umesikia kitu? Maanake Yesu ameondoa boundaries, ameondoa mipaka. Mipaka Myunani na Myahudi. Myahudi anawakilisha uzao wa Ibrahimu kwa njia ya mwili. Myunani pale anawakilisha watu wa mataifa. Tuko sawa? Myunani pale manake watu wa mataifa ambao hawakupata neema ya kuzaliwa katika ukoo wa Ibrahimu katika mwili. Lakini sasa Yesu alipokuja ameondoa mipaka ya kwamba sasa mimi sasa ndo nitakuwa kielelezo cha ni nani anataka kurithi baraka za Ibrahimu. Mimi sasa ndo kielelezo. Atakaye niamini mimi akanipokea atazaliwa mara ya pili, na yeye sasa ataunganishwa kupitia mimi. Kupitia mimi ataunganishwa ndani ya ukoo wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Angalia mstari wa 29, anasema na kama ninyi ni wa Kristo, kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu, haleluya, na warithi sawa sawa na ahadi. Anasema kama ninyi ni wa Kristo, yani ni watu wa Kristo, yani ni mnamwamini Kristo, basi ninyi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Mambo ya ajabu sana. Sasa na mimi nakwambia, ikiwa wewe ni Mkristo au ni mtu unayemwamini Kristo au ni mtu uliyeokoka, direct umeingia kuwa kwenye uzao wa Ibrahimu. Wewe ni mwana wa Ibrahimu. Na anamalizia kusema, na si tu umekuwa uzao wa Ibrahimu, umekuwa mrithi sawa sawa wa ahadi. Yaani kwa lugha nyingine, unarithi vile vile kama Isaka, vile vile kama Yakobo, vile vile kama Yusufu, vile vile umepata urithi the same kama wao. Kwa kuwa mmeamini kupitia Kristo, Kristo amekuunganisha katika ukoo wa Ibrahimu. Zile baraka zote, nenda kasome, nimesema Mwanzo sura 12, 13, 14, 15 hadi 16. Soma hizo sura zote uone baraka ambazo Mungu ameachilia pale, alafu kaziandike. Nenda anza kuzikiri, anza kuziomba zitokee. Kwa sababu nisikilize, kuna watu mnanisikiliza, unakuta familia yako haina baraka ya kukupa. Ukoo wako umejaa miungu, umejaa mizimu, unakuta hakuna baraka ya kukupa. Na wakati mwingine unakuta hata ukoo wenyewe haujui jinsi ya kukupa wewe baraka. Na saa hiyo hiyo ukoo umekurithisha laana za mizimu. Sasa nimeleta ujumbe huu leo ili unapojitenganisha na laana ambazo zinatembea kwenye familia, inawezekana hakuna mahali pengine pa kupata baraka. Lazima utambue ya kwamba mimi pia nina privilege ya kuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo natakiwa kujiconnect kwenye baraka ya uzao wa Ibrahimu, alafu nianze kurithi sawasawa na akina Isaka, haleluya, na akina Yakobo. Amen, amen, amen. Nataka useme hapo ulipo ya kwamba mimi ni uzao wa Ibrahimu, na kwa sababu hiyo ninajiunganisha na baraka za uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani.
katika Yesu Kristo. Najiunganisha na baraka za utajiri wa Ibrahimu. Najiunganisha na baraka za kumiliki na kutawala alizopewa Ibrahimu. Najiunganisha na baraka za kushinda na zaidi ya kushinda alizopewa Ibrahimu. Najiunganisha na baraka za ukuu katika jina la Yesu. Najiunganisha na baraka za kutiisha mataifa kila mahali nitaenda. Najiunganisha na baraka za kumiliki malango ya fedha na uchumi alizoahidiwa Ibrahimu. Najiunganisha na baraka za kumiliki malango ya adui zangu, hawatanishinda milele katika jina la Yesu aliye hai. Umeelewa vizuri? Sema tena, ninajiunganisha na baraka za uzao wa Ibrahimu, maana nina haki kisheria katika ufalme wa Mungu kurithi baraka zote za Ibrahimu kwenye maisha yangu. Ninarithi baraka zote kama Yusufu, narithi baraka zote kama Isaka, narithi baraka zote kama Yakobo. Najiunganisha kuanzia sasa kwa imani katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini nimekuambia maombi haya? Kwa sababu mambo ya rohoni kama hauna ufahamu kwanza haitakutokea. Kama haujui haifanyiki. Namba mbili, kama hauamini haidhiriki. Kwa namba moja inaanza kupata ufahamu. Lazima upate ufahamu. Ukipata ufahamu, ufahamu unaleta imani. Ile imani ukiingiza tu kwenye matendo inaleta madhihirisho. Narudia tena, ukipata ufahamu, ule ufahamu unaleta imani. Ile imani ukiingiza kwenye matendo, ile imani inaleta madhihirisho, yani inaleta matokeo. Tuko sawa? Biblia inasema Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unaposikia sauti na kufafanulia mambo haya, ni kulete katika ufahamu kamilifu ya kwamba wewe ni nani. Hata kama familia yako imejaa laana, bado wewe una mahali pa kujichomeka ambapo ukachota baraka za Ibrahimu. Hata kama ndani ya ukoo hakuna mtu amefanikiwa, isikupe shida. Maadamu umeokoka ukamwamini Yesu Kristo, nataka nikwambie kwamba bado unaweza kukuomba ukafunga ukaomba ukajiunganisha kwenye ukoo wa Ibrahimu kwa sababu ni haki yako, na ukachota baraka za Ibrahimu. Hata kama hakuna utajiri kwenye familia wa kurithi, unaweza kurithi utajiri kwa Ibrahimu. Hata kama hakuna ukuu wowote kwenye familia, watu wote ni wa chini, ni wadogo, hakuna mtu aenda mahali, bado unaweza ukarithi ukuu kupitia Ibrahimu kwa njia ya imani. Sasa unarithi namna gani? Unarithi namba moja kwa kupata ufahamu huu. Ufahamu huu ukuletea imani na uyaamini mambo hayo, usiyakatae. Lakini ukisha kuyaamini mambo hayo, anza kuyaomba, anza kuyaomba, anza kuyatamka, anza kuyatamka. Na unapoyatamka anza kuyaishi. Unayaishije? Anza kujiona wewe ni mtu mkuu kwa sababu wewe ni mtoto wa Ibrahimu. Anza kujiona wewe ni mtu uliyefanikiwa kwa sababu ni mtoto wa Ibrahimu. Anza kujiona wewe ni mtu wa kumiliki maghorofa, wa kumiliki majumba, magari, viwanja, mashamba, kwa sababu baba yetu Ibrahimu alikuwa anamiliki mifugo isiyo na idadi, alikuwa anamiliki dhahabu isiyo na idadi, alikuwa anamiliki mashamba, alikuwa anamiliki nchi kabisa mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni baraka Ibrahim. Ibrahim alikuwa anamiliki malango ya adui zake. Ibrahim alikuwa ashindi vita. Wakati fulani Bible nasema mataifa, wafalme watatu walipigana vita wakashindwa, lakini kwa sababu kuna ndugu yake na Ibrahim anaitwa Lutu, alikuwa na amechukuliwa mateka na ile vita, akaja peke yake, mwanaume peke yake na jeshi lake binafsi, akapigana vita ambayo wafalme wa nchi tatu wameshindwa na akashinda ile vita. Ibrahim alikuwa anamiliki jeshi lake mwenyewe, mtu mkuu anayetisha. Na sisi ndivyo tulivyo, kama alivyokuwa Ibrahim ndivyo tulivyo. Bible nasema Isaka kwa sababu ya urithi wa baraka za baba yake Ibrahim aliweza kulima mahali ambapo hapakuwa na mvua, palikuwa pakame katika nyumba ya nchi ya Wafilisti. Bible nasema kwenye Mwanzo utaona kitabu cha Mwanzo, haleluya. Kitabu cha Mwanzo nafikiri ni sura ya 27. Amen. Utaona Bible nasema Isaka katikati ya ukame, ukame ulikuwa ni mkubwa kwenye nchi kiasi kwamba alitaka mpaka akimbie nchi. Yes, ni sura ya 26. Haleluya. Ni sura ya 26 kuanzia mstari wa 12 utaona historia ya kitabu cha Mwanzo. Bible nasema Isaka akapanda katikati ya ukame, hakuna mvua, watu wote ni ukame, ni njaa. Lakini Mungu akamwambia Isaka, wewe hujui kwamba ni mwana wa Ibrahimu, umebarikiwa.
Akapanda, Bible nasema alivyopanda akavuna mwaka ule kipimo kimoja kwa 100. Bible nasema akawa mtu mkuu sana. Oh my God, anasema mstari wa 12 Mwanzo sura ya 26, anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana kambariki. 13, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa. Oh my God, nenda kusoma utaelewa mambo ya ajabu sana. Naongea nini? Haya mambo aliyomtokea Isaka, ukianza kuyaamini ya kwamba na mimi ni mwana wa Ibrahimu kama vile Isaka, yanaanza kukutokea. Utaanza kustawi mahali watu wengine hawezi kustawi. Utaanza kuinuka wengine hawezi kuinuka. Utafanya makubwa ambayo wengine wanashangaa umeyafanya fanyeje. Kumbe umeanza kuamini ya kwamba katika ulimwengu wa roho wewe ni mwana wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Kwa hiyo unaanza kukiri zile baraka za Ibrahimu na unaanza kujiona hivyo, na Mungu akubariki sana. Omba maombi hayo ambayo nimekuonyesha hapo kwenye hii ujumbe, na utaanza kuona baraka za Mungu. Usiache kwenda kunifuatilia kwa sababu bado naendelea kufafanua mambo haya na mambo yanaendelea. Kwa subscribe hiyo channel kama ulikuwa bado hauja subscribe, na utaona utukufu wa Mungu. Na wewe ambao unataka kuwasiliana na mimi, pengine kwa ajili ya sadaka yako, pengine kwa ajili ya maombi na maombezi, pengine kwa ajili ya kupata nakala za vitabu mbalimbali ambavyo vitakujenga, ambavyo Mungu amenipa kuviandika. Amen. Unaweza ukawasiliana nami au kutuma sadaka yako au kwa namna yote kwa namba zifuatazo: 0695 42 17 42. Hiyo ni Airtel, lakini 06 0654 575 999, na hiyo ni Tigo Pesa au Yas, lakini pia 0 761 40 64 75, hiyo ni M-Pesa. Kama natuma sadaka yako, jina linakuja Nelson Kalekezi, na kama unawasiliana mimi basi nitaweza kukuhudumia. Kama uko mipaka ya nje, uko nje ya nchi ya Tanzania, kumbuka kuanza na +255, kumbuka kuanza na +255 ili uweze kunipata vizuri kabisa kwa namba hiyo kwa njia ya WhatsApp. Kama uko kwenye mipaka ya nchi za nje unaweza ukanipigia kwenye namba ya WhatsApp hiyo ya Airtel +255 695 42 17 42, utanipata na nitakuhudumia. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mzuri katika jina la Yesu. Shalom.